Mimi nilizaliwa na vifaa viwili vya kazi, yani unaelewa?
Ukimaanisha vifaa viwili, una mikono miwili pia ni vifaa, unaweza tumia miguu miwili, unaweza tumia vifaa viwili, unamaanisha nini sasa?
Oh, namaanisha nilizaliwa na sehemu mbili za uzazi, zote zinafanana za kiume.
So you are born with the two dicks.
Yeah.
And nikikuuliza ulijuaje uko tofauti na watoto wale wengine au ulijuaje uko tofauti?
Oh, sasa unajua hii shida nilijua wakati ambapo unaanzaga kujijua, unajua ukiwa mtoto hauwezi jua sana, lakini wakati ambapo nilienda pale shuleni nikakuwa hapo class 2 3, nikaweza kuona nikienda pale chooni kama nikukojoa napata mimi, wale wengine wanakojoa na dick moja, mimi nakojoa na mbili. Sasa hapo ndio nilienda nyumbani nikauliza mzazi, ai kweli hali yangu iko sawa kweli? Na ndio sasa hapo mzazi akaniita mahali, akanipeleka mahali, akaniambia niko na shida, lakini sio shida kubwa, sio shida ambayo inafaa kunishtua, lakini mimi personally inaniumanga sana kukuwa na vifaa viwili vya uzazi.
Mbona inakuuma na najua sasa hungechagua vile utaumbwa au vile utakuwa?
Lakini sasa unajua changamoto ni mingi sana mtu wangu. Unajua wewe ni mwanaume na unaelewa. Kwa hivyo hata nimekuwa changamoto kitu ya kwanza sana. Kuna wakati nilikuwa nimejaribu kutafuta usaidizi na ni kama watu wakanijua kiasi, nikaona hata ninaenda mtaani wanaelezana yule jamaa na unajua aje yule jamaa anakuwaga na dicks mbili. Sasa unaona hadi huko nakaaga nimejificha sana, hata sitoagi mask sana. Haya, changamoto ingine ni ati kuvaa boxer nayo ni shida mtu wangu. Unaelewa kwa sababu sasa wewe unaelewa tu.
Okay, niko na swali ingine. Huenda zote ziko zinatoshana au zote ziko sawa au zote ziko na size tofauti au moja iko, tumeshapata kesi ingine, moja inafanya moja haifanyi. Huenda zako ziko hivyo, ziko namna gani?
Ai, zangu ziko full tank, ni gari mzima, zinafanya kazi zote mbili na zinatoshana.
Okay, ushawahi kuwa au uko na dem kwa sasa hivi?
Okay, nishawahi kuwa na yeye lakini kwa sasa sina, lakini nishawahi kuwa na yeye. Haya, sasa unaona niko na vitu mbili. Na ukiwa na manzi lazima mfike mahali hadi mjipate kwa kitanda. Sasa mimi wakati hakuwa anajua, sikuwa nimemwambia, tukapendana, alikuwa ananipenda sana. Sasa ikafika ni ile siku akasema hata we ni mwanaume, fanya kama wanaume wagani, wanaume wengine. Sasa mimi nikaona hakuna vyenye ninaweza enda nimpeleke kwa kitanda alafu aone nini vitu mbili. So mimi nikaona acha kwanza nimkalishe chini ndio nimuelezee iko hivi na hivi, kwa hivyo wewe kama ni hivyo utanikubali ama utakataa. Lakini mimi nikaenda nikamkalisha chini nikamwambia niko na shida, hata sikumuelezea ni gani, mimi nilimtolea aone. Lakini mtu wangu alipoona, alipoenda hivyo kwa mlango, sijai muona tena.
Huenda kabla hajaenda labda mlikuwa mshaanza lile tendo au bado?
Hatukufanya lile tendo kwa sababu unaona nimekuambia sikutaka ati tuende hivyo tufike hadi kulifanya aone. Unajua hata anaweza shtuka sana.